إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja miongoni mwa miezi iliyokuwa mitukufu, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, msifanye katika madhambi katika miezi hiyo, miezi iliyokuwa mitukufu, msifanye bid'a katika miezi hiyo, msifanye shiriki katika miezi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza mno miezi hii, na Mtume sallallahu alayhi wasallama naye pia akawa ameitaja kwa utukufu wake. Yaani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumo ndani ya mwezi wa Muharram. Ndani ya mwezi huu wa Muharram kuna siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja kwa ubora wake na akaifadhilisha siku hiyo, nayo ni siku ya Ashura. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yaumu Ashura, siku ya Ashura, huwa al-yawm al-ashir min shahr al-Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Huwa al-yawm al-ashir min shahr Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Qad raghaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bisiyamihi, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama siku hii, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ameipendezesha na ameitilia jambo la kwamba inapendeza na ni jambo ambaye ameiraghabisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuifunga siku hiyo. Li'annahu huwa al-yawm alladhi, kwa sababu ni siku ambayo halaka Allahu fihi Fir'aun, Allah subhanahu wa ta'ala amemwangamiza ndani ya siku hiyo Fir'aun. Wanaja fihi Musa wa qaumuhu, na akamuokoa Musa na watu wake katika siku hiyo ya siku ya Ashura. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radha Allah ziwe juu yao yeye na baba yake wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm. Ibn Abbas radha Allah ziwe juu yake anasema ya kwamba sikuwahi kutambua, sijui Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku hiyo anatafuta ubora wake, ala al-ayami, juu ya masiku, illa hadha al-yawma, isipokuwa siku hii, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga na akiwa anaifunga kwa kutafuta ubora wake, haikuwa siku nyingine isipokuwa siku ya Ashura. Wala shahran illa hadha ash-shahra, na wala hakuna mwezi aliyokuwa akiufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao alikuwa akifunga kwa sababu ya kutafuta ubora wa mwezi huo, illa hadha ash-shahra, isipokuwa mwezi huu, yani Ramadhana, mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliyokuwa akiifunga kwa ajili ya kutafuta ubora wa siku hiyo, na akipenda sana kuifunga kwa ajili ya kutafuta ubora wa siku hiyo, ni siku ya Ashura. Na mwezi aliyokuwa akiufunga kwa ajili ya kutafuta ubora wa mwezi huo, mwezi wa Ramadhani. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia yamekuja katika mapokezi ya Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa mama yetu, mama wa waumini Aisha radha Allah ziwe juu yake, amesema kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraishun fil jahiliya, ilikuwa siku ya Ashura ni siku waliokuwa wakiifunga siku hii Makureishi katika zama zao za jahiliya. Makureishi katika kipindi chao cha jahiliya walikuwa wakiifunga siku ya Ashura. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, yasumuhu, alikuwa akiifunga siku hii ya Ashura. Falamma qadima almadina, basi pindi pale alipofika katika mji wa Madina, alipowasili katika mji wa Madina, samahu wa amara an-nasa bisiyami, akaifunga siku hiyo ya Ashura na akawaamrisha watu wapate kuifunga siku ya Ashura. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma furida Ramadan, na pindi ilipofaradhishwa funga ya Ramadhani, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shaa samahu, yule atakayetaka basi aifunge siku ya Ashura, wa man shaa tarakahu, na yule atakayetaka basi aiache. Kwa maana ya kwamba yule atakayepata fursa ya kuifunga siku ya Ashura basi aifunge. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wameipokea na wamewafikiana maimamu wawili, al-Imam al-Bukhari wa Imam Muslim, an Abi Musa radhiyallahu anhu qala kana yawm Ashura, ilikuwa siku ya Ashura, tuadhimuhu al-yahud, walikuwa wakiadhimisha Mayahudi, watantakhiduhu aidan, na walikuwa wakiifanya siku hii kama siku ya Eid, siku ya kusherehekea kwa wao, siku ya Ashura. Mayahudi walikuwa wakiifanya kama Eid, wakisherehekea. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia Waislamu, sumuhu antum, basi ifungeni nyinyi Waislamu siku hii ya Ashura, ifungeni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mayahudi wao walikuwa wakiadhimisha siku ya Ashura na wakifanya kama ndiye sikukuu yao, sikukuu ya Eid, sikukuu zao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu wapate kuifunga siku ya Ashura. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wamewafikiana maimamu wawili, al-Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Na hadithi nyingine ambayo imekuja kuzungumzia kuhusiana na kadhia ya Ashura ni hadithi ambayo ameisimulia sahaba mtukufu Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, amesema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliwasili alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam, faraa al-yahuda, basi akawa anawaona Mayahudi, akawaona Mayahudi tasumu Ashura, wanaifunga siku ya Ashura. Faqala, akasema sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, ni nini hiki? Kitu gani mnachokifanya hiki? Qalu, wakasema yaumu salihun najja, yaumu salih najja Allahu fihi Musa wa bani Israila, ni siku njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa mtume wake Musa na bani Israili. Basi ndiyo siku hii, min aduwihim fasamahu Musa, Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa Nabii Musa na watu wake kutokamana na maadui zao. Basi Musa akaifunga siku hii. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Ana ahaqqu bi Musa minkum, basi hakika mimi nina haki zaidi kwa Musa kulikoni nyinyi. Mimi nina haki zaidi kwa Nabii Musa kwa sababu Musa ni ndugu yangu, basi mimi nina haki zaidi kulikoni nyinyi. Mimi ndiye ninayestahili kuifunga siku hii. Fasamahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunga siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha ifungwe siku ya Ashura. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo tumo ndani ya tarehe 4 ya mwezi wa Muharram na tunatarajia insha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya Ashura. Basi Waislamu wajitahidi kunako jambo la kuifunga siku ya Ashura kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kunako kuhusiana na siku ya Ashura pindi alipouliza kuhusiana na siku ya Ashura katika mapokezi ambayo ameyasimulia sahaba mtukufu Abi Qatada radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume wa Allah sana na salamu ziwe juu yake, suila ani saumi yaumi Arafa, aliuliza kuhusiana na funga ya Arafa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafara sanatain, siku ya Arafa anafutiwa mtu ambaye ataifunga siku ya Arafa madhambi ya miaka miwili. Wasuila ani saumi yaumi Ashura, na akaulizwa kuhusiana na mtu atakayefunga siku ya Ashura. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kafaratu sana, huyu mtu atakayefunga siku ya Ashura anafutiwa madhambi ya mwaka mzima, anafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Wewe ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujitahidi tusipoteze fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwayo sisi Waislamu. Miongoni mwa fursa ambazo wanatumia Waislamu kufutiwa madhambi yao ni kama kutumia fursa hizi ambazo wamewekewa katika sheria zao, sheria za Uislamu. Sisi tumewekewa siku ya Ashura, Waislamu wajitahidi kufunga ili waweze kufutiwa madhambi ya mwaka mzima. Tuko wapi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Na siku kama hii, siku iliyokuwa tukufu, siku ambayo tumeona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiadhimisha kwa kuifunga, hakuna jambo lingine. Fayaum Ashura, na siku ya Ashura shuria fihi siyam, imewekewa sheria ndani mwake kuifunga, liajili naili al-ajr, kwa ajili ya kupata ujira, wa shukri llahi ta'ala bima an'ama ala Musa wa qaumi, na kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo amemneemesha Musa na watu wake Bani Israil, wana wa Israil. Inama najahum min dhulmi Firaun, pindi pale ambapo alimuokoa Nabii Musa na akawaokoa watu wake Musa kutokamana na dhuluma za Firaun, kutokamana na dhuluma za Firaun. Fala yajuzu linnasi an yuhdithu amran akhara duna al-amri al-mashru', basi haifai kwa watu kuzua jambo lolote ambalo jambo lingine kinyume na mambo ambayo yamewekewa sheria, yamekuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumewekewa ya kwamba siku ya Ashura watu wajitahidi kuifunga, wafunge siku ya Ashura kwa ajili ya kutafuta ujira na kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo amemneemesha nabii wake Musa na watu wake na watu wa Musa Bani Israili alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan inna hadha al-yawm, na hivyo hivyo inna hadha al-yawm, hakika ya siku hii, kutila fihi al-Husaini, ndani ya siku hii aliuliwa Husaini, Husaini ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Husaini mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ali, mtoto wa Fatima, radha Allah ziwe juu yao, aliuliwa siku hii ya Ashura. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutila fi hadha al-yawm ala aidi a'daihi dhahirin, aliuliwa katika siku hii chini, kupitia chini ya mikono ya maadui zake, maadui wake adh-dhahirina, wa humu an-nawasib, nao ni wale an-nawasib wa adaihi alladhina yad'una mahabbatahu, na maadui zake hawa maadui wa Hussein waliomuua ni wale ambao wanadai mapenzi kwake yeye Hussein, wakiwa wanadai mapenzi ya kwamba wanampenda al-Hussein, alladhina yad'una mahabbatahu, ambao wanadai mapenzi kwake yeye al-Hussein, wa humu shi'atu rafidha, na hali ya kuwa hao waliomuua Hussein ni mashia rafidha. Shia rafidha ndio waliomuua Hussein. Min ahli al-Iraq, katika watu wa Iraq, hawa ndio waliomuua Katika sehemu inayoitwa Karbala, ardhi ambayo Karbala ni ardhul bala, Karbala ni ardhi ya mabalaa, ni sehemu aliyouliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza baina yake na akawaombea dua, akasema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati katika hadithi ambayo ameipokea Sheikhani anil Bara qala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal Hasan ala atiqihi wa huwa yaqul Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, ewe Allah, hakika yangu mimi nampenda huyu, basi nakuomba na wewe mpende. Hivyo hivyo na Hussein, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akhrajahu Tirmidhi wal Hakim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hasan wal Husayn sayyidan shabab ahli al-janna, Hasan na Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi. Hivi vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ameuliwa Hussein chini ya mikono ya maadui zake, wale maadui ambao wanadai mapenzi dhidi yake, Mashia, Shia Rafidha, katika ardhi ya Karbala. Karbala ambayo ni ardhi al-bala, ni ardhi ya mabalaa. Ameuliwa Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mashia Rafidha, na Mashia ambao ndio wanaodai mapenzi ya kwamba wanampenda al-Hussein. Yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ahla al-Iraq, bas hakika ya mambo yalivyo, watu wa Iraq arsalu ila al-Husayn, walituma ujumbe kwa Husaini an yatia ilaihim, ya kwamba awaende wao, aende kwa wao, liyakuna amirahum bil Kufa, ili wapate kumpa uongozi, hawe kiongozi wao katika mji wa Kufa. Hawa mashia wa Iraq walimtumia barua Husaini ya kwamba aende katika mji wa Kufa huko Iraq, ili wampe utawala, awe ni kiongozi, awe kiongozi wao. Akamtumia barua. Falamma dhahaba ilayhi, pindi pale alivyowaendea Hussein, alivyoenda kwa wao, akafika kwa wao, ishtaraku maa Ubaidillah bin Ziyad, wakashirikiana hao watu wa Iraq, watu wa Kufa wakashirikiana na Ubaidillah bin Ziyad, huyu hapa, fakhanuhu thumma kataluhu fi Karbala, basi wakamfanyia khiana Hussein. Wamemtumia barua ambazo walimtumia ya kwamba aende kwao ili apate kuwa kiongozi wao. Alipofika kwao wakashirikiana na Ubaidillah bin Ziyad wakamfanyia khiana Hussein, thumma kataluhu, kisha wakawa wamemuua fi Karbala, katika ardhi ya Karbala, ambayo tumeona kwamba ardhi Karbala ni ardhi albala, ni ardhi ya mabala. Wakamuua Hussein. Thumma innahum ba'da katlihim iyahum, kisha baada ya kwamba kwa hakika wao watu hawa watu wa Kufa pindi walipomaliza kumuua wakamuua wao, saru yabikuna lahu, basi wakawa wanalia kwa ajili yake. Tayari wameshadanganya na Ubaidillah ibn Ziyad kwamba tumuue huyu. Walipomaliza kumuua basi wakafanya, wakaanza kulia kwa ajili yao. Tutakuja kuona wakaanza kulia, wakawa wanajipiga kama mnavyoona leo, wanazunguka ikifika siku ya Ashura wanazunguka mabarabarani, wanaimba, wanajipiga vifua, wanasema Karbala, Karbala. Hii ni hali ya laana ambayo wamepewa mpaka siku ya kiyama kinasimama. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ali ibn al-Husayn, anasema Ali ibn al-Husayn mtoto wa Husayn mwenyewe anasema, anasimulia Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ambaye Mashia wanasema kwamba ni katika maimamu wao, katika maimamu wa Mashia, ambaye ni mtoto wa Hussein, anaitwa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin la ahli al-Kufa, akiwa anasema kuambia watu wa Kufa, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahada wal mithaqa thumma qataltumuhu wa khadartumuhu. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin anasema kuambia watu wa Kufa, hal ta'lamuna annakum katabtum ila Ali, hivi je mnajua ya kwamba nini mmeandika, mmemwandikia kumwandikia baba yangu, wa khada'tumuhu, na mkamfanyia khiana, Mkadanganya kwake yeye, mkamdanganya, mkafanya khiana. Wa ataitumuhu min anfusikum, na nyinyi ndio ambao mmempa kutokamana na nafsi zenu nyinyi wenyewe, mmempa al-ahadi, mmempa ahadi na al-mithaka, na mmempa mikataba iliyokuwa mizito mno, mikataba mikali. Thumma qataltumuhu, kisha mkawa mmemuua, sio nini, wakhadhaltumuhu, na mkamfanyia khiana, mkadanganya kwake yeye. Bi ayi ainin tanzuruna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa huwa yaqulu lakum, kwa jicho gani mtamkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni jicho gani mtamtizama Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wake? Mtamtizama kwa jicho gani? Mtamwambia nini Mtume wa Allah? Na hali ya kuwa pindi wakati atakapokuwa anasema Mtume wa Allah na watu wake watakuwa wakisema qataltum itrati wantahaktum hurmati, nini mmeiua familia yangu, mmeua watu wangu wa karibu na mkavunja heshima yangu, mmeua kizazi changu, mmeua familia yangu, mmeua watu wangu wa karibu na mkavunja heshima yangu. Falastum minni ummati, falastum min ummati, nini si katika umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akiwaambia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari Hussein Ali ibn al-Husayn anasema kuambia watu wa Iraq, watu wa Kufa waliomuua Hussein Mashia, anawaambia kwamba hivi mnafikiria mtamkabilije Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtamtizamaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtamtizama kwa jicho gani Mtume wa Allah na familia yake? Na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hatakuwa anawaambia nini? Qataltum itrati wantahaktum hurmati, mmeiua na familia yangu, mmewaua watu wa karibu yangu na mmeivunja heshima yangu. Falastum min ummati, basi nyinyi si katika umma wangu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatawakana wale waliomuua Husaini, Mashia tayari hatawakana. Haya maneno yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Al-Ihtijaj, mjeledi wa pili, ukurasa wa 32. Wakala Ali ibn al-Husayn lishia, na Ali ibn al-Husayn anasema kuambia Mashia, lamma raahum yabikuna lilhusayn, pindi pale alipowaona wao wa Mashia wanalia kwa ajili ya Husayn, baada katilihim iya, baada ya kumuua yeye, baada ya kuwa tayari wameshamuua Husayn. Ali ibn al-Husayn, mtoto wa Husayn, akawaambia wao, haulai yabikuna alaina faman katalna ghairuhum, hao wanalia juu yetu sisi, nani ambaye ametuua kinyume na wao? Hawa wanaonekana wanalia, wanazunguka mabarabarani, wanajipiga mapanga, wanajipiga minyororo, wanatembea mabarabara, wamevaa manguo meusi, wanalia, wanaimba Karbala ya Hussein, Karbala. Kama si wao hao, nani aliyetuua sisi? Mtoto wa Hussein anasema maneno kama haya. Haya pia ameyaweka katika kitabu kinachoitwa Al-Ihtijaj li Abi Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib At-Tabrusi, mjadi wa pili, ukurasa nambari 29. Qala, anasema mwanawazuoni wa Kishia katika kitabu chake kinachoitwa Ayanu Shia katika kismu al-awwal ukurasa wa 34, mwanazuoni wa Kishia hana maneno yafuatayo: baya al-Husayn min ahli al-Iraq, walimpa mkono wa utiifu watu wa Iraki 20,000, watu 20,000. Ghadaru bihi wa kharaju alaiha wa bai'atuhu fi anakihim wa kataruhu, wakamsaliti watu wa Iraki au Mashia, walimpa mkono wa utiifu watu 20,000, walimtumia barua ya kwamba sisi njooni jamani, uje huwe kiongozi wetu. Alipofika kwao wakamsaliti, wakamuua. Wabayatuhu fi anakihim wakataruhu, kiapo chao kilikuwa juu ya shingo zao, lakini wakamuua. Huyu mwanazuoni wa Kishia ana maneno kama haya katika kitabu chao cha Mashia ambacho ni katika miongoni mwa vitabu vinavyotegemewa kinachoitwa Ayanu Shia. Ayanu Shia, jicho la Mashia, macho ya Mashia, sehemu anapotizamia. Mashia wamemfanyia khiana al-Husayn. Fashiatu Rafidha, basi Mashia Rafidha, hawa mashia hawa ambao baadhi yao wanawajalia kama ndio ndugu zao, humul ladhina qatalu al-Husayn, ndio ambao wamemuua Husayn. Thumma hum bi anfusihim yabkuna marrat wa karrat, kisha wao kwa nafsi yao wao kama wao wamemuua, lakini bado wanalia marrat, mara kwa mara wanaendelea katika hali ya kulia. Wayuakiduna albukaa walhuzn yawm Ashura, na wanatilia mkazo katika jambo la kulia na kutia huzuni siku ya Ashura. Wayansabuna sahaba fi dhalika, na wanawatukana masahaba juu ya jambo hilo. Wanalia kwa ajili ya Hussein, wanatilia mkazo, wanaonesha Hussein, wanatembea mabarabarani wameshika mabendera, kama ambavyo sasa hivi huko mijini huko wameshatangaza mabango ya kwamba itanyanyuliwa bendera, itashushwa bendera nusu mlingoti, bendera yao ya Mashia, na watatembea wakiwa wameshika mabango, wanaonesha ya kwamba wanamlilia Hussein. Ni siku ya kuomboleza kwa siku ya Hussein. Na sisi katika sheria ya Uislamu hatuna jambo katika siku hii ya Ashura, jambo la kusherehekea tofauti na kufunga siku ya Ashura kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, wayatahimunahu biqatli al-Husayn, wanawatuhumu masahaba eti kwamba wao ndio ambao wamemuua Hussein, maanao hum alladhina qataluhu, pamoja na kwamba wao ndio ambao wamemuua Hussein. Enyi wale wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ba'da katli, kisha baada ya kumua yeye, swaru yuqimuna niyaha li ajli, wakawa wanasimama na kuomboleza kwa ajili yake Hussein. Wamemuua halafu wanasimama wanaleta maombolezo. Wayakthiruna albiqa, wayakthiruna albuqa lahu, na wanakithirisha kulia. Wayakthiruna albukaa lahu, na wanakithirisha kulia kwa ajili yake. Hadha amrun muhdath, na hili ni jambo ambalo limezuliwa, la asla lahu fil islam, halina asili katika Uislamu. Jambo la kuomboleza na kulia kwa ajili ya kwamba siku ya Ashura wanalia kwa ajili ya Hussein, hili ni jambo ambalo halina asili katika Uislamu na ni jambo ambalo limezuliwa. Aqulu qawla hadha wastaghfir. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Abad, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unazidi kukumbushana ya kwamba tumo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, na katika mwezi huu wa Muharram kuna siku ambayo ni siku bora ambayo imefadhilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu waifunge, na akasema ya kwamba naiti kama nitakuwa ni mwenye kubakia nitafunga siku ya 9 na 10 au 10 na 11. Wanawazuoni wakasema ya kwamba kama utaweza basi unaweza ukafunga siku ya 9 na siku ya 10 au siku ya 10 na siku ya 11, au ukafunga siku zote tatu, siku ya 9, siku ya 10 na siku ya 11. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ni fursa ambazo tunatarajia kwetu sisi tuweze kufutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam bin pale alipouliza kuhusiana na funga ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba yukafiru sana, kufutoa madhambi ya Waislamu, madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo wahitajia kufutiwe madhambi yako wewe, kwa sababu sisi ni wakosefu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kukimbilia hizi fursa ambazo tumewekewa ya kwamba tunaweza tukafutiwa madhambi yetu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama madhambi mengine ambayo tuyafanya yahitaji tauba, tukimbilie kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe istighfar, tutubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli, na tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba ya kwanza tulielezea ya kwamba siku ya Ashura kuna matukio ambayo yametokea. Miongoni mwa matukio yaliyotokea katika siku ya Ashura ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa Nabii Musa na waja wake na watu wake, kawaokoa kutokamana na dhuluma za Firaun la'natullah, Allah mlaani, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemwangamiza Firaun. Na katika siku hiyo ya Ashura ni siku ambayo ameuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibtu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kauliwa kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn, Hussein ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni mabwana wa vijana katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni ukitaka kuwafahamu mabwana wa vijana, watu watukufu katika vijana peponi ni Al-Husayn na Hasan, Hasan na Husayn, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayewapenda hawa wajukuu zangu basi nami nitampenda. Ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika vijukuu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi ya wale ambao wanadai mapenzi kwa hawa wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanajiita kwamba ni ahlul bait, Ndio ambao wameiua familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si wengineo, ni Mashia Rafidha, ni Mashia ambao wanajinasibisha anawasi, ambao wanajinasibisha kwa mapenzi ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si hivyo hakika ulivyo, hawa ni maadui wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakawa wanaonyesha ya kwamba wao waiadhimisha siku hii kwa kulia, kwa huzuni na kwa kulipiga mapanga, na wengine watoka huko magorofani wajirusha chini kwa ajili ya huzuni, wanahuzunika. Na hii ni laana ambayo itawakumba wote katika Mashia, itawakumba mpaka kiyama kinasimama, kwa sababu wameiua familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni ushahidi ambao ameelezea mtoto wake HUSSEIN akiwa anaelezea kwamba Mashia, Shia Rafidha, Shia wa Iraq, watu wa Kufa ndio ambao wamemuua baba yake, mpaka akawa anafikia hatua ya kuambia hivi, mnadhania mtamtizama, mtamkabili vipi Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na familia yake aliyakuwa nini? Mmeiua familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambieni, lastum min ummati, nyinyi si katika umma wangu, nyinyi si katika Uislamu. Na ndio maana hoja ambayo tunaitumia kwa hawa Mashia ya kwamba si katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana si katika dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa si Waislamu, bali wameingia katika njia ya nifaq, kuharibu Uislamu. Ndio maana wakaanzia katika asili iliyokuwa kubwa, wanaua familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavunja misingi iliyokuwa mikubwa, wanawatukana masahaba watukufu, masahaba ambao wamesimamia dini ya Allah, wanawatukana akina Abubakar, Umar, Uthman na wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Qur'an imewataja ya kwamba ni mama waumini, mama waumini, wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ummaati mu'minin, ni mama wa waumini. Sasa baadhi kwa hao Mashia Rafidha wao wanakuja wanawatukana na wanasema hawa wanawake akiwemo Aisha na Hafsa kwamba ni wazinifu wawili, na mpaka wanafikia hatua ya kusema maneno ambayo yanasikitisha sana, maneno ambayo mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho hawezi akayatamka kutoka katika kinywa chake. Wanafikia hatua ya kusema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama hataingia katika janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uchukuliwe utupu wake uingizwe ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu aliwaingilia wanawake wawili wazinifu. Haya ni maneno ya hatari mno, yakaribia mbingu na ardhi kupasuka kwa maneno haya fedhuli ambayo wanayasema Mashiatu Rafidha, na watu wanakuja kufanya urafiki na undugu kwa hawa Shiatu Rafidha. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, hakika kuna watu wengi walikufa kabla al-Hussein, wa hum afdalu minhu, na wao ni bora kumliko Hussein, biitifaki jamii almuslimin, kwa itifaki ya wanawazuoni wote, Waislamu wote wanakubaliana ya kwamba wapo waliokuwa bora zaidi ya Hussein. Yupo Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abu Bakar, Hasani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini Hussein? Tujiulize ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Hussein? Kila kitu, kwa nini Hussein? Wapo waliotangulia waliokuwa bora zaidi ya Hussein, lakini kwa nini Hussein? Utasikia ya Hussein katika mambo yao, katika magari yao, katika majumba yao, katika bendera zao, katika vile vituruba vyao wanavyovisujudia, wanaandika ya Hussein, ya Hussein. Kwa nini Hussein? Jiulizeni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyinyi mnazo akili za kujitambua. Jiulizeni, kwa nini ujenge hawa wana hoja gani kuhusiana na hili? Amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekufa ummahatul mu'minin, wamekufa masahaba watukufu waliokuwa bora yao, amekufa baba yake na Hussein. Kwa nini Hussein? Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiulize maswali kama haya na tutambue ya kwamba wote hawa kulluhum afdal min al-Hussein, wote hawa walikuwa ni bora kuliko Hussein. Wastashhidu qablahu, na wao walitangulia kabla yake. Maa dhalika fala yajuzu an tuqama an-niyaha liajlihim bisababi dhulmi alladhi waqa'a fihim. Pamoja na hayo, haifai watu kusimama na kuomboleza kwa ajili yao kwa sababu ya dhuluma ambazo zimetokea kwao. Haifai. Ali ameuliwa, Uthman ameuliwa, Umar ameuliwa, sote haya tunayafahamu. Wameuliwa hao masahaba waliokuwa watukufu. Kwa nini inakuwa kwa Hussein? Umar ameuliwa, kila mmoja anashuhudia juu ya hili. Uthman kauliwa, tunafahamu hili, na wengine wengi wameuliwa, lakini kwa nini inakuwa kwa Hussein? Pamoja na kwamba wameuliwa kwa dhuluma, haifai katika Uislamu watu wakasherekea wakafanya maombolezo kwa ajili yao, haifai.
Haya ni katika mambo ambayo yamezuliwa katika Uislamu. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutambue haya yote wanayoyafanya. Wakitoka wakawa wanajipiga makofi, wanajipiga vifua kwa kujiumiza, wanajirusha chini. Wengine katika nchi nyingine huko za Iraq, nchi za Iran, wanajipiga mapanga, wanajichoma visu, wanaruka kutoka magorofani mpaka chini, wanajiua. Hizi ni laana ambazo zimewashukia wao kwa sababu ya kuua familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na laana itaendelea mpaka kiyama kinasimama. Fashiatu Rafida, hawa Shiatu Rafida yudhhiruna alhuzna ala al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma, wanadhihirisha huzuni kwa Hussein ibn Ali radha Allah ziwe juu yake, bidhalibi abdanihim, kwa kujipiga, kwa kupiga miili yao, vifua vyao, wana ya Hussein Karbala, Karbala, ya Hussein Karbala, wanajipiga tena sana. Unakuta wanatembea, wanaenda, wanapiga vifua, wanapiga vifua, wanapiga vifua. Hii wanajidhuru wao. Wa ba'dhum yajrahuna anfusihim bisuyuf au anfusahum, wa ba'dhum yajrahuna anfusahum, na baadhi yao wanajeruhi nafsi zao bisuyufi, kwa mapanga wasikini na visu. Wayatufuna fi shawari, na wanazunguka mitaa bil anashidi almukhzina ma'al buqa, wanazunguka mitaa kwa kuimba anashidi, nashidi ambazo zinakuja kwa huzuni pamoja na kulia. Idhara alhuzunihim lihuzunihim ala ma waqa min dhulumi alhusayn, wanadhihirisha huzuni wao juu ya yale ambayo yametokea katika dhuluma ya Hussein. Hadha amrun muharram, na jambo hili ni jambo lililokuwa la haram, bal kabiratun min kaba'ir dhunub, bali ni katika madhambi makubwa, madhambi makubwa yanayofanywa. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah radhiyallahu Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si katika sisi, si katika Uislamu yule atakayejipiga makofi akawa anajipiga makofi kama wanavyofanya Mashia, wanatembea wanapiga vifua vyao, wanajipiga, washaka aljuyuba, na wakawa wanachana chana nguo zao, wadaa bid'awa aljahiliya, na wakawa wanaita miito ya jahiliya kama wanavyofanya ya Hussein Karbala, ya Hussein Karbala. Si katika sisi, laisa minna man daraba alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bid'awa aljahiliya, muttafaqun alayhi. وعن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع في أمتي من أمر الجاهلية, mambo manne katika umma wangu ni katika mambo ya jahiliya. La yatrukuna hunna, hawa ayatohata haya mambo manne. Alfakhru fil ahsabi, ni kujifakharisha kwa vyeo. Jambo hili ni katika jahiliya. Ukiona mtu anajifakharisha kwa sababu ya cheo chake, anasema mimi, yani wewe mimi unanijua mimi, unajua cheo changu mimi. Haya ni katika mambo ya jahiliya. Haya mambo hayatoachwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lingine, wata'anu fil ansab, na kutukana kwa nasaba. Watu wanatukanana kwa nasaba. Wewe angalia koo yako, wewe hauna maana yoyote, wewe mjini mna nini nini, angalia nini maskini. Haya mama ni katika zama za jahiliya. Wal istisqa'u bin nujumi wan niyaha, na kuomboleza. Haya ni katika mambo ambayo ni katika jahiliya. Haya ni katika mambo ya jahiliya. Waqala annahiyatu annaihatu idha lam tatub qabla mautiha, na mwenye kuomboleza pindi atakapokuwa hajatubia kabla ya kufa kwake, tokamu yauma alqiyama, atasimamishwa siku ya kiyama, alayya sirbalu, na hali ya kuwa yeye mtu huyo juu yake amevishwa nguo ya chuma, nguo ya rami ambayo inatoka min kitrani wa dar'i min jarbi, ambayo inatokana na kitrani na dari, ugonjwa wa ukungu, ugonjwa wa ukungu, ukurutu, ugonjwa wa ukurutu. Kwa hiyo atavishwa mavazi hayo siku ya Kiyama, mavazi ambayo yanatoka katika moto wa Jahannam. Wale wanaoomboleza, inaingia kuomboleza kwa ajili ya haya ama kuomboleza kwa ajili ya msiba. Wewe umepata na msiba ukaingia katika maombolezo.
Haya yote haya, yule atakayeingia katika maombolezo mamoja, kuweka matanga au kuomboleza, ukawa unapiga mayowe, unaomboleza, unasema yo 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 yo, si mambo gani haya? Mambo haya siku ya Kiyama utafufuliwa aliyakuwa umevishwa nguo ya chuma, nguo ya rangi inayotoka katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na moto wa Jahannam, atukinge na adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atuepushe na kila mitihani na atuepushe na makundi ambayo yamepinda. Ahli Sunnah wal Jamaa ya'takiduna anna al-Husayn kutila madhuluman. Ahli Sunnah wal Jamaa Salafiyin wanaitakidi ya kwamba Hussein ameuliwa aliyakuwa amedhulumiwa, pamoja na kwamba yakiluna, wanawakilisha amrahu ila Allah, wanawakilisha jambo lake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wakalu ilayhi amra al-akharina almadhulumina qabla al-Husayn, kama wanavyowakilisha jambo la wengine waliokuwa kabla ya Hussein waliouliwa kwa dhuluma, مثل عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والحسن بن علي ومسلم بن عقيل وغيرهم من المسلمين الذين استشهدوا في سبيل الله تعالى. Hawa wameuliwa kwa dhuluma. Hawa waliotajwa hapa, Umar bin Khattab kachomwa kisu, Uthman kauliwa katika swala ya alfajiri, Ali ibn Abi Talib kauliwa, Hasan ibn Ali, Muslim ibn Aqil na wengine wengi wameuliwa na wamekufa hali ya kuwa ni mashahidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Aqim as-salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.